Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Naam, tunaendelea na tafsiri ya Qur'an. Tupo Suratul Baqara, tunaendelea aya ya 170 katika ukurasa nambari 26 kwa msahafu wetu tunatumia. Tupo juzuu ya pili, robo ya kwanza tumemaliza. Aya inasema, wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wala yahtadun. Allah anaendelea kuwasimulia au kuwaambia wale ahli alkitabi na wengineo. Aya hii inawahusu amu watu wote, manake kila yule ambaye atakayekuwa yeye hataki kufuata yale ambayo Allah ameyateremsha. Basi akasema wa idha kila lahum, na panaposemwa, kwa maana wanapoambiwa wao, lahum, kwa hapa panakusudiwa hao Mayahudi. Wa idha kila, panaposemwa, lahum, kuambiwa wao. Kwa hiyo swali, wao nani? Kwa mujibu wa aya, sababu nuzuli imeshuka kwa sababu ya wao Mayahudi. Wakiambiwa ittabi'u, fuateni, ma anzalallahu, yale ambayo Allah ameyateremsha. Kalu, basi wao husema, bal nattabi'u, sisi tutafuata, ma alfaina, alfaina maana yake wajadina, yale tuliyowakuta nayo, abaana, ma alfaina alaihi, yale tuliyokuta nayo mambo hayo, abaana, baba zetu. Allah akawauliza, awalau kana abauhum, hivi watawafuata tu hao baba zao? Awalau kana abauhum, hata kama hao baba zao, la yaakiluna shay'a, walikuwa hawajui lolote, wala yahtaduna, wala wao hawakuongoka. Kwa hivyo aya imeshuka inaelezea ubaya wa jambo moja baya sana la kufuata watu waliopita nyuma, lakini ufuataji wenyewe si wa haki. Na haya ndiyo mambo ya kawaida manake tangu na tangu. Mfano mzuri, ukirejea katika visa vya mitume karibuni wote, wengi au wote unaweza ukasoma, basi utaona kwamba walipokwenda kwa wafuasi wao wakawaelezea, wale wafuasi wakawa wanalirejesha jambo kwa wazee wao. Mfano labda tukiangalia kisa cha Nabii Ibrahim, Allah aliposema watulu alaihim naba Ibrahim idh qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun qalu na'budu asnaman fanadhallu laha akifin. Yeye akawauliza swali, Aliwauliza swali, hal yasmaunakum idh tad'un au yanfa'unakum au yadhurrun. Aliwauliza swali hilo Nabii Ibrahim, je, hawa mnawaabudu hawa masanamu wenu, kwani nyinyi wanakunufaisheni mkiwaabudu? Na ikiwa hamkuabudu ndo watakuzuruni? Jawabu lilikuwa moja tu, qalu wajadna abaana, sisi tumewakuta wazee wetu, kadhalika yafalun, namna kama hivi ndivyo walikuwa wakifanya. Kwa na hawa wanarejea yale yale ya waliopita nyuma. Kwa Nabii Ibrahim walijibiwa hivyo, wajadna abaana, tuliwakuta wazee wetu, kadhalika yafaluna, hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya. Hiyo katika surati Shuara imekuja katika hali kama hiyo. Ukienda pia katika surati Al-Anbiya kuna maneno yanafanana kama hayo, walijibu hivyo hivyo. Idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun, aliwauliza kama hivyo, ndio masanamu haya ya nini nyinyi ambayo nyinyi mnakaa hapa mnasimama kwa ajili ya kuabudu? Wao walijibu kalu wajadina abaana laha abidin, tumewakuta wazee wetu wanaabudia haya. Kwa hiyo kwa vile tumewakuta wazee wetu, na sisi tunaendelea kuabudu hivyo hivyo. Na haya mpaka leo, manake watu wakielekezwa katika haki, basi wao wanakuwa wanaipinga kwa sababu tu wazee wao wameikuta hivi. Na Allah haya akaeleza katika surati Az-Zukhruf, wakadhalika ma arsalna min qablika min rasulin wakadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin, anasema namna kama hivi sisi hatujai kutuma kabla yako wewe Muhammad katika kijiji chochote, min nadhirin, hatujamtuma muonyaji wowote, illa kala mutarafuha, isipokuwa wanasema wale wakubwa wake, wale wakubwa wa vijiji, inna wajadna abaana, sisi tumewakuta wazee wetu, ala umma, wapo katika umma, yani jambo fulani hivi, mila, manake wapo katika mila hii, wa inna ala atharihim muqtadun, na sisi katika athari yao ni wenye kufuata tu, nyinyi hamtuambii kitu. Kwa hiyo na hawa Makuraishi nao walijibu hivyo hivyo, wakiambiwa fuateni yale ambayo aliyateremsha Allah, basi wao wanasema tumewakuta wazee wetu. Jambo halikuishia kwao, na mpaka sisi zama zetu za sasa, ukimwambia mtu kwa nini hufuati haki, anasema wazee wetu sisi tumewakuta hivi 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 na hivi. Sasa hii dini haitakiwi uende kwa mfumo huo. Ndio maana hapa Allah akawauliza, awalau kana abauhum, hivi watawafuata, wala yahtaduna, wala wao hawakuongoka, wao ndio wanafuata tu. Tafsiri wanasema wa idha kila lihaulai lkufaru, anasema na panaposemwa kuambiwa hawa makafiri wa Maka, ittabiu, fuateni ma anzala Allahu, yale aliyoteremsha Allah, min alhuda wan nuri, kutokana na uongofu na nuru. Kalu, basi wao husema muanidina, hali ya kuwa ni wenye kufanya inadi, wanapinga manake. Wanasema bal nattabiu ma wajadna alaihi abaana, sisi tutafuata yale ambayo tuliwakuta wazee wetu. Wanasema kama hivyo, bal nattabiu, sisi tunafuata ma wajadna, yale tuliyakuta alaihi abaana min almu'takidati, katika mambo ya itikadi. Kwa hiyo wao labda walikuwa wanaitakidi hivi na sisi tunaitakidi hivyo hivyo. Wataqalidi, na ule ufuataji. Kwa hiyo wanafuata vipi? Ayatbauna abaahum, hivi wanawafuata wa baba zao, walau kanu, hata kama hao baba zao, la yaakiluna shay'a, hawakuwa wakijua chochote, min alhuda wan nuri, kutokana na uongofu na nur. Wala yahtaduna ila alhaqi, wala pia hawa wazee wao hawakuongoka katika haki, basi wanafata tu wao. La yahtaduna ila alhaqi, hawakuongoka katika haki, alladhi yarda Allahu anhu, ambayo Allah ameirizia kwake yeye, basi wao wanafuata tu, hata kama Allah hakurizia jambo lao, wao wanafuata tu, hata kama wazee wao hawako sahihi, basi wao ndio wanafuata tu. Kwa hivyo baada ya maneno hayo Allah ndo akaambia, akawapigia mfano sasa, akawafananisha watu hawa akasema, wa mathalu alladhina kafaru, mfano wa wale waliokufuru, kamathali alladhi, ni kama mfano wa yule ambaye yan'iku, anayepiga kelele, yan'iku anapiga kelele, bima, kumpigia kelele ambaye la yasmau, hasikii, asisikie ilo, yani huo wito hausikii, anaitwa nini? Illa duaa wa nidaa, isipokuwa wito na sauti tu. Summum, basi Allah akasema hawa ni viziwi. Bukmum, hawa ni mabubu. Umyun, hawa ni vipofu. Fahum la yaakiluna, hivyo hawaelewi chochote. Mfano mbaya sana wamepigiwa. Anasema wa mathalu alladhina kafaru, basi mfano wa hawa makafiri hawa wanajibu majibu kama haya, kamathali alladhi, sawa sawa na mfano wa yule ambaye yaniiku, anapiga kelele, bima la yasmau, anakipigia kelele kile ambacho hakisikii, illa duaa, isipokuwa kinasikia wito tu, wanidaa. Summun bukmun, huyo anayepigiwa kelele ni yani yeye mtu huyo ni hao ni viziwi, bukmun mabubu, umyun vipofu, fahum la yaakiluna, kwa maana hiyo hawafahamu kitu, hawaelewi. Maana ya mfano ni hii, tafsiri anatoa hivyo, anasema hivi wa mathalu alladhina kafaru, mfano wa wale waliokufuru, fi atbaihi, katika swala la kufuata, liabaihim, kwa kule kuwafuata wazee wao. Basi Allah anawapigia mfano karai, kama mchungaji, mchungaji ambaye anachunga wanyama, ana wanyama wake wengi sana. Karai, anasema mfano wake kama mchungaji wanyama, alladhi yasihu, ambaye huyu mchungaji anapiga kelele, munadia, anawaita, ala bahaimihi, anawaita wale wanyama wake, njoni. Ana mbuzi wengi, ana ng'ombe wengi, anawaita wale. Sasa anasema fatasmau sautahu, wale wanasikia sauti yake, wala tafahamu kaulahu, lakini hawafahamu anachokisema ni nini. Umefahamu mfano? Ndio Allah anasema huyu hawa amekuwa basi sawa sawa na mchungaji. Ndio maana yake wa mathalu alladhina kafaru, mfano wa wale waliokufuru, kamathali alladhi, mfano wake ni sawa sawa na yule ambaye yaniku, yani mchungaji anayechunga wanyama akawa anapiga kelele, kuwapigia kelele wanyama wake, anawaita bima la yasma, wanasema na wasiosikia, yani wanasikia sauti lakini hawajui maana ya sauti hii ni nini. Anaenda kwa ng'ombe wake, haya, mkifika huko pindeni, nishakuwekeni maji kabisa huko mnywe. Sasa anasema na ng'ombe wake kama hivi, wanafahamu? Hawafahamu kitu, lakini wanasikia, ndiyo wanasikia, lakini kile kinachosemwa wanakifahamu? Hawakifahamu. Ndio mfano huu Allah anapigia makafiri kama wale ambao wanamleta sera kama hizi, sisi tumewakuta wazee wetu, sisi wazee wetu hivi na hivi. Kwa haya ndo anapigia. Kwa hiyo ndo anasema wa mathalu alladhina kafaru, mfano wa wale ambao waliokufuru, fi itibaihim, katika kuwafuata kwao, liabaihim, kuwafuata kwao wale mababa zao wazee wao, karai, sawa sawa na mchungaji, alladhi, mchungaji ambaye yasihu, anapiga kelele, munadia, anaita, ala bahaimihi, anawaita wale wanyama wake, njooni. Fatasmau sautahu, wanasikia wale wanyama, wanaisikia sauti ya bwana wao yule, lakini wala tafahamu qaulahu, hawafahamu lolote anachokisema.
Fahum, kwa sababu wao summun, wao hawa ni sumwet, ni viziwi. Anisimai lhaki. Sasa fahumu hii inarejea kwa wao, si hao wanyama. Sasa inarejea kwa nani hao? Hao watu, hao Mayahudi ambao walioambiwa wafuate haki wakaikataa. Kwa hiyo wao ndo Allah anaambia fahum, hawa Mayahudi hawa makafiri hawa wamekuwa wao ni viziwi, anisimai lhaki, katika swala zima la kuisikia haki, lakini simaan, usikiaji ambao yantafiuna bihi, utakaowanufaisha wao. Si kama hawasikii hivyo, wanasikia, lakini kunachokusudiwa hapa wanasikia, lakini usikiaji ambao haunuwafaishi kitu. Ndio sasa yule mnyama, yule ng'ombe anasikia vile maneno yako unayosema, lakini je, anafahamu? Hafahamu kitu. Kona huyu ndo kapigiwa mfano, yeye ni nini, kiziwi, anasikia lakini je, usikiaji ambao unamletea faida? Hauna faida. Akasema bukmum, halafu ni mabubu. Kad kharisat alsinatahum, banatamka maneno yao, yani imeshindwa kutamka ulimi wao, an nutki bilhaqi, yani hawawezi kutamka ulimi wao, an nutki bilhaqi, ule utamkaji wa haki hawawezi kutamka, lakini si wanatamka. Mabubu vipi? Maana yake wao hawawezi kuitamka haki, wanasema, wanapindisha maneno, kama ile aya katika sura Al-Imran inasema wa minhum yaluna alsinatahum, kuna watu ambao wamepindisha ndimi zao, wanatia ulimi wao puani, hawasemi ule ukweli. Basi akaendelea bukmun, wao bwana ni vipofu. Nini bukmun? Tumemaliza umyum, kwamba wao ni vipofu, an ibsarihi, katika swala zima la kuangalia. Hata waone hivi anasema si kweli. Hata waone hivi hivi basi anasema yeye si kweli. Mfano, kuna siku moja nilicheka sana katika mambo kama haya yenye mizozo mizozo katika mji wa kwetu, mambo ya kufunga funga haya ndio mambo ambayo yanaleta shida shida katika jamii. Siku moja pale Mkele kuna mtu mmoja imamu wa msikiti, basi akauona mwezi, kauona kwa macho yake, kauona sa na watu wakauona, na yeye miongoni mwa ambao anaonesha watu ni yeye alikuwa. Umeuona, umeuona. Basi lakini serikali haikutangaza kama mwezi umeandama. Wale watu wa pale kijijini pale Mkele imetokezea uwanjani hapo tuliposwali Idi juzi. Wale wakasema mimi wakati nimeuona sasa akashauona mwingine ana wasiwasi. Inawezekana lakini serikali haijatangaza, sijui itakuwa ndio si umeona, ana wasiwasi. Basi sasa ile taarifa haikutolewa serikalini bado kwamba mpaka watu wanaenda kusali sala Isha, serikali inasema mwezi haujaonekana. Yule bwana yule yule akaenda akasali tarawehe, ushaona, akasali tarawehe. Sasa akaulizwa na wenzake, wewe si umeuona mwezi? Inawezekana unajua mambo ya mawingu tu, yani yeye kauona, akawa anapindisha maneno. Sasa inawezekana mawingu yale, inawezekana basi akaikanya, yani yeye la jicho lake mwenyewe kalikanya na kaona kwa macho yake. Basi ikafika saa 3 huko, wapo sijui rakaa ngapi huko, ndio ikaja katolewa taarifa redioni kwamba mwezi umeandama, wakakata. Lakini yeye mwenyewe kauona, lakini kama ana wasiwasi sijui hivi na yani mpaka pasebwe kwa mtu fulani, ndio humyun an absarihi, kipofu wa macho yake, hata aone haki hivi basi yeye hawezi kukubali. Hawa ndio wanapigiwa mfano wa hayo Mayahudi. Walihadha, anasema kwa ajili hii basi, la yaakiluna huda, hawawezi wakafahamu uongofu, alladhi, uongofu ambao taduuhum ilayhi, ambao wao wanaitiwa, wanalinganiwa katika uongofu huo, hawawezi wakaufahamu kwa sababu wao washajitia upofu, washajitia uziwi na washajitia ububu. Kwa hivyo hawawezi hata waambiwe vipi hivi si sahihi. Si watu wa ulimwengu wanaweza wakaambiwa athari za demokrasia, mfano ataambiwa yeye yote hata hayaamini mpaka yamkute au aingizwe kaburini labda huko ndo ajiamini, aha, kumbe haya mambo yalikuwa si sahihi, kumbe haya yako hivi. Haya mifano iko mingi kabisa. Kwa hivyo kajitia upofu, kajitia uziwi, kajitia nini, hawezi kusema haya. Alikuwa Allah anazungumzia hao Mayahudi kutokana na mambo yao ambayo wao walikuwa wakiyafanya.
Akaendelea katika aya ya 172, Allah akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibatin, kuleni vitu vilivyokuwa vizuri vizuri, kuleni vizuri, ma razakanakum, katika vile ambavyo tulivyokuruzukuni. Kulu, kuleni, min tayyibati, katika vilivyo vizuri, ma razakanakum, katika vile tulivyokuruzukuni. Washkuru lillahi, na mumshukuru Allah, in kuntum iyyahu ta'buduna, ikiwa katika sharti hapo Allah, ikiwa kweli nyinyi mnamwabudu yeye tu. In kuntum, ikiwa nyinyi, iyahu, kwake yeye tu, taabuduna, mnamwabudu, yani mnaabudu kumwabudia Allah tu, basi kuleni vizuri na mushukuru neema zake. Wanasema mafasiri, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, billahi wattabau rasulahu, na mkamfuata mtume wake, kulu minat-tayyibati, kuleni vile vilivyokuwa vizuri vizuri, allati, ambavyo razakakumullahu, Allah amekuruzukuni nyinyi, wa abahaha lakum, na akavihalalisha kwenu nyinyi. Kwa vitu viko vingi, kwa sababu vilivyoharamishwa ni vichache tu. Sheria inasema vyakula vyote kula ni halali, isipokuwa itakapokuja dalili ikasema hii haramu. Kama sheria inavyosema ibada zote kufanya haramu, isipokuwa ije dalili iseme hii ndio ibada nataka ufanye. Kwa wewe huruhusiwi kuabudu mpaka uambiwe hii ndio ibada, tena yaabudiwa hivi hivi na hivi, hapo utaabudu. Na vyakula huwezi kusema hichi haramu au hakifai. Kila unachokikuta wewe unatakiwa ule mpaka upate dalili ya kuthibitisha hichi hakifai kuliwa, hichi hakifai kuliwa. Na hivyo vilivyokuwa havifai vimeelezwa, vimeshadhibitiwa kwamba ni hivi na hivi na hivi. Kama aya inayofuata mbele hiyo itafafanua vitu gani ambavyo haviruhusiwi kuliwa. Kwa hiyo katika aya hii Allah anaeleza kuleni vile ambavyo vilivyokuwa vizuri. Aya hii inafanana na aya ambayo tutakayokutana nayo katika Suratul Mu'minun au Suratul Mu'min, ambayo inaelezea inasema ya ayuha rusul kulu min at-tayyibati wa amalu saliha, kuleni katika vile vilivyo vizuri. Kwa hivyo kwa nini Allah anasema kuleni vilivyokuwa vizuri tena vilivyokuwa halali? Vitu vilivyokuwa vizuri hapa Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu kulu min at-tayyibati, kuleni vilivyo vizuri. Vizuri maana yake sio kwa maana vizuri ukaja ukasema tule labda si biriani, tule keki, tule nini, la. Uzuri wa hapa unakusudiwa vile ambavyo vilivyokuwa halali, hivyo ndio vinaitwa vizuri. Hata kama mtu anakula chakula yeye kwa katika jamii labda kikaonekana ni duni, lakini kikawa chakula hicho ni halali, hicho ndio kinaitwa tayyibat. Kwa hivyo atakayekuwa anakula vyakula vya haramu, kuna moja katika mawili yanawezekana akapata. Anayekula vya haramu, kwa sababu kwanza dua yake haikubaliwi. Kila mtu chakula cha haramu na ibada zake hazikubaliwi. Na ushahidi wa haya hadithi maarufu ambayo waikumbuka, aliyekuja bwana mmoja, Mtume anaeleza maelezo, mtu mmoja chakula chake ni haramu, kuzaliwa kwake ni haramu. Mnaikumbuka hadithi hiyo? Akaja na manywele tim tim, ameinua mikono yake juu, anaomba fa anna an yustajaba lahum, katika hali gani atajibiwa mtu huyu? Kwa sababu yeye anakula haramu. Kwa mtu akila haramu dua zake hazikubaliwi. Kwa ukitaka dua zako zikubaliwe, jitahidi usile vitu vya haramu, na kila mmoja anajua hii haramu, hii halali. Kwa hapa Allah anasema kulu minat-tayyibati, kuleni vilivyokuwa vizuri, ma razakanakum, katika vile tulivyokuruzukuni. Ay ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, billahi, mmemwamini Allah, wattabi'u rasulahu, na mkafuata kumfuata mtume wake. Kulu minat-tayyibat, basi kuleni vile vizuri, allati, ambavyo razakakumullah, Allah amekuruzukuni nyinyi.
Wa abahaha lakum, na akahalalisha vitu hivyo kukuhalalishieni nyinyi. Washkuru lillahi dhahiran wa batina. Halafu Allah akasema mushkuru. Kwa tumesoma katika kitabu chetu Sahihi Fiqh Sunna, mlango huu tumemaliza juzi tu, unaozungumzia masala ya vyakula na vinywaji. Moja katika adabu za kula, mtu anapomaliza kula anatakiwa ashukuru, na tamshi dogo tu la kushukuru, basi aseme tu alhamdulillah. Hilo litakuwa pia limeshatosha kwamba yeye amemshukuru Allah kwa kile chakula ambacho yeye amekula. Isiwe watu wanakula alafu wakawa wanakufuru badala ya kushukuru. Kwa anasema shukuruni dhahiran wa batinan, yani dhahira kushukuru katika wazi wazi, wa batinan na ndani, ma yale ambayo tafaddala bihi alaikum, Allah amefadhilisha kwenu nyinyi, minan naam, katika neema. Wa min shukrihi taala, sasa anasema na katika shukurani zake Allah, ili aonekane kwamba mtu yeye ameshukuru, antaamalu bitaatihi, ni kufanya amali kwa kumtii yeye, kwa anafanya mambo mema kwa ajili ya kumtii Allah. Huyo ndo atahesabika kwamba yeye anamshukuru Allah, kala, kanywa, kashiba vizuri. Sasa anaweza akamwabudu Mola wake, anamshukuru kwa kile ambacho alicholishwa. Hii ndio inaitwa shukurani. Pia akasema wa antajitanibu, na kujiepusha maasiyatahu, na kumwasi yeye huyo Allah. Hiyo ndio itasema kwamba huyo anashukuru. Kwa hiyo lakini ikaiko shari in kuntum, ikiwa haqqan taabudunahu wahdahu, haki yake kwamba mnamwabudia yeye tu peke yake, wala tushrikuna bihi shay'a, wala mkawa nyinyi hamumshirikishi yeye Allah na chochote. Sasa hapa Allah alipoeleza katika aya hii ya 172, kuleni vile ambavyo vilivyokuwa vizuri na muweze kushukuru. Sasa katika aya iliyofuata ndo Allah akavua vile ambavyo havifai kuliwa, akasema innama harrama alaikumul maitata, hakika Allah amekuharamishieni kwenu nyinyi kwanza maiti, yani mzoga, wadama na damu, walahma alkhinziri, na nyama ya nguruwe, wama uhilla, na kilichotajiwa, bihi lighairi llahi, yani kimechinjwa, kilichotajiwa katika kuchinjwa kwake jina la asiyekuwa Allah. Wama uhilla bihi, na kile kilichotajiwa pale kinachinjwa, lakini lighairi llahi, si kwa ajili ya Allah. Au sawa sana kusema kimechinjwa si kwa sababu ya kuchinjwa kwa ajili ya Allah. Alafu akasema Allah akamalizia haya akasema famaniturra, lakini aliyefikwa na dharura, au famaniturra, aliyezongeka. Tafasiri mbele, aliyezongeka, ghaira baghi. Tumesoma maana baghi, kwa hiyo kuna tafsiri nyingi. Tafsiri moja alipita nayo Allah mrehemu Mufti wa Tanzania Hemedi bin Juma, alikuwa anasema famaniturra ghaira baghin wala adin. Baghi yeye akawa nafasiri anasema asiwe katika wale watu wa vurugu, hajatoka katika toa ya uongozi, wala adin. Yeye alikuwa anapita tafsiri kama hiyo, mfahamu. Famaniturra ghaira baghin wala adin, atakayezongeka. Tunapita hiyo tafsiri ya kwanza, ghaira baghin wala adin, kwa maana sio yule aliyevunja, aliyetoka katika taa ya kiongozi, yeye akawa anapita kama hiyo. Pia tunaweza kapita famaniturra, aliyezongeka, ghaira baghi, bila ya kutamani, wala adin, wala ya kupitiza kiasi. Wengine wanasema kama hivyo. Fala ithma alayhi, huyo hapana lawama juu yake, hapana dhambi juu yake. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah yeye ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Unaweza ukarejea zaidi aya hii, tumeifasiriwa neno kwa neno tuliposoma kitabu cha Sahihi Fiqh Sunna tulipopita katika sehemu ya vile vilivyoharamishwa kuliwa. Sasa aya imesema innama harrama alaikumul maita, la mwanzo limetajwa maiti. Kwa hivyo maiti zote zimeharamishwa isipokuwa zile maiti za aina mbili tu, kama ile hadisi maarufu Mtume amesema uhilla lana maitatani wa damanin, imehalalishwa kwetu sisi maiti za aina mbili na damu za aina mbili. Mtume akazitaja amma maitatani, ama maiti za aina mbili, alhutu wal kabadu au kibidu, ni samaki. Alhutu waljaradu walisema ni samaki na panzi, hao wamevuliwa, kwa maana ukiwakuta hao hali ya kuwa wameshakufa inaruhusiwa kula. Kwa umeenda wewe pwani umemkuta samaki, ikiwa umemkuta ufukweni, ukiwa umemkuta baharini, ukimvua hata kama hujamchinja huyo samaki kula ni halali. Kwa hiyo samaki hapana ulazima wa kuchinjwa, hata akifa wewe umemkuta ufukweni, sharti tu awe hajaharibika. Ukihisi atakuwa huyu kwa kuharibika kwake ataleta madhara, huyu atakuwa hafai. Kwa hivyo huyo wamehalalishwa. Panzi, kwa hiyo panzi kama unaweza kula panzi, hata kama wamekufa, ukiwakamata, ukiwachoma, ukiwakaanga, basi hao ni halali. Ndio Mtume kawavua hao, wasema kwamba inajuzu kula hao hata kama washakufa. Ambaye hawezi kula basi, lakini maiti zote zilizobakia itakuwa haramu kula. Kwa maana na maiti ndio yupi? Tukasoma kwamba ikiwa mnyama labda mtu anamchinja, ili mnyama achinjwe anatakiwa achinjwe sehemu ya chini, yani kutoka huku asichinjwe juu. Nakumbuka mtu yoyote akimchinja mfano ng'ombe, mbuzi au kuku, ukimchinja juu huku, mnyama huyo atakuwa ni haramu kuliwa, kwa sababu hajakatwa ile mishipa miwili. Lazima akichinjwa ikatike mishipa miwili, mshipa wa damu na mshipa wa pumzi. Ikiwa hiyo hakuikata, mnyama huyo atakuwa haramu kuliwa. Akiwa labda mtu amekwenda akamkuta ng'ombe, au kama hao wizi wanaoiba, wamemuiba ng'ombe, lakini walivyomuiba wamemkata paja tu wakaondoka nalo, wale ng'ombe wakamwacha pale pale anataabika. Kwa hiyo makutia min albahima, unakumbuka eh? Kila kilichokatwa katika mnyama fahuwa haramun, au Mtume akasema fahuwa maitatun, nayo ni maiti. Kwa hiyo kumchinja, anatakiwa ng'ombe achinjwe katika shingo, si pahala pengine, isipokuwa ngamia ndo tukasoma kwamba anaweza akatobolewa pahala popote, yani katika shingo yake anatobolewa badala ya kuchinjwa. Au mnyama atakayekuwa mkali hashikiki, labda ng'ombe mkali kwelikweli, watu kila wakimsogelea hawezi kupatikana, kwa hivyo anaweza akapigwa mkuki akauliwa na watu wakamchukua, hata kama amekufa huyo atakuwa ni halali. Huyu ndio ya mwanzo ya maiti. Kwa hiyo kuna maiti nyingine ambazo zimevuliwa. Kila mnyama kama utampata huyo katika waliovuliwa, kila mnyama au wadudu ambao hawana damu zenye kuchuruzika, hawa itakuwa hakuna kosa. Unaweza kuwataja hao, hata kama umekuta amekufa, ukila hakuna shida. Kila mnyama au mdudu atakayekuwa hana damu yenye kuchuruzika, nani? Si ndio kama unamjua taja, au humjui basi taja mdudu. Huwajui, mbona wako wengi? Susumizi ana damu inachuruzika? Hana. Kwa hivyo susumizi yule hata kama atakuwa ni maiti hakuna kosa. Pwiru, maji ya moto, wao wanadamu wao hawana eh? Kwa hivyo mdudu sukari wameingia mle, akila haya hakuna shida. Hao ndo wamevuliwa katika hayo maiti. Tukiendelea pili, wadama, na damu. Kwa hiyo damu kunywa haifai kunywa damu, isipokuwa damu inayofaa kuliwa ni moja tu, nayo ni ini. Ndio Mtume alivyosema, ama maitadani ama damani, akasema ni ini na wengu, ni mbili hizo, ini na wengu, hayo inaruhusiwa kula. Ama kunywa damu kama wanavyofanya baadhi ya makabila, labda Wamasai wanakunywa damu, ndio wanasema ndo dawa. Hilo jambo katika Uislamu halifai. Kwa hiyo kunywa damu haijuzu. Sasa damu inawezekana Ikawa kuna wanachuoni wengine wanasema damu ni najis, wengine wanasema si najis. Sisi tumepita katika vitabu vya fiqh, tunachukua msimamo kwamba damu sio najis. Tunakubali kwamba wapo ambao wanasema ni najis. Kwa hivyo mtu akiona yeye msimamo wake, mimi naona ni najis, hakuna shida. Na yule anaosema kwamba si najis, sisi msimamo wetu damu sio najis, kwa maana ukiacha zile damu mbili za kisheria, damu ya hedhi na nifasi, ama hizo ndo zitakuwa najis. Ama mtu tu anachinja labda ng'ombe, mbuzi, akaingiwa na damu, kwa damu ile anaweza akasali vile vile na damu zake, wala hakuna tatizo, kwa sababu sisi tunasema sio najis. Au yeye mwenyewe labda akajikwaa, akajichinja, akapata ajali, akawa ametokwa na damu ikiwa nyingi au kidogo, damu ile sisi tunasema sio najis. Kwa hiyo wanachuoni wengine wanasema ni najis. Kwa hiyo damu haifai kula wala kunywa, kwa sababu hiyo ndio imekatazwa. Chingine hapa akasema walahma alkhinziri, na nyama ya nguruwe. Kwa nguruwe haramu na ana madhara mengi. Miongoni mwa madhara ambayo tuliyosoma kubwa, basi wanasema nguruwe hana wivu, kaumbwa kama hivyo, nature yake kaumbwa hivyo, na kila atakayekuwa anakula nguruwe atakuwa yeye anapata kesi kama hiyo, hana wivu. Na ushahidi wa hayo nyewe mnawaona wazungu wale wanaokula nguruwe, si unaona wanavyoishi na wake zao, wanaishi tu. Anaweza akaja jamaa tu akampiga busu mkewe, haya mambo ya kawaida tu, hakuna shida, sio wanavyofanya, akaenda naye akaenda. Kwa hivyo hawana wivu wao wanakuwa. Kwa hivyo athari moja ya kula nguruwe ni hiyo, na hata wao wenyewe wanakubali wanasayansi kwamba nguruwe ana madhara, na tumesoma hadithi kwamba atakapokuja akishuka Nabii Isa, jambo moja atakalolifanya yeye ni kuwaua nguruwe wote watakaokuwepo ulimwenguni, atawaua hawa. Halafu na jingine, wama uhilla bihi lighairi llahi, na kila yule aliyechinjwa lakini kachinjwa si kwa ajili ya jina la Allah. Kwa hiyo mtu akichinja kwa ajili ya mzimu, kichinjwa hicho kitakuwa ni haramu. Labda watu wanachinja kwa ajili ya mashindano fulani, hicho itakuwa haramu. Kwa hiyo lazima kichinjwa hicho kiwe kinachinjwa kwa ajili ya Allah. Watu wamekwenda kwa waganga, kwa hivyo wakachinjwa mbuzi labda kwa ajili ya muhanga au kuku, kuku yule haramu kuliwa. Watu wakasema labda hapa skuli hii watu wanapandisha sana, watoto kila siku wanachagawa, tufanye nini? Tuchinje mbuzi bana, ili angalau watoto matatizo yaondoke. Kichinjwa hicho ni haramu, haifai. Tunawaona watengeza barabara, si ndio wanavyofanya hivi? Wanasema hapa pana shida, kwa hiyo tufanye nini? Tuchinje angalau mbuzi. Anachinjwa. Uchinjaji huo inakuwa ni haramu. Kwa hivyo kuchinja kitu chochote kile si kwa ajili ya Allah, chakula hicho utakuwa wewe unakula kibudu. Halafu akasema Allah, famaniturra. Kabla ya kuendelea mbele, hawa ndo aliyowataja waliotajwa katika Qur'ani, na hata ukienda katika surati Al-Maida ile aya 3 iliyoharamisha, nao wametajwa hawa hawa wanafanana, na hata ukienda katika surati Al-An'am nao ndo hawa hawa, isipokuwa Mtume sasa akaongeza baadhi ya wanyama ambao hawafai kuliwa. Yeye akasema kila mnyama atakayekuwa anakula ulaji wake kwa kutumia makucha, wanyama wakali wote hao itakuwa ni haramu kula. Simba, chui, wanyama kama hao kwao ulaji wao wanakula hivyo, isipokuwa akamvua mmoja fisi. Fisi akasema huyo ni halali kula, kina mbwa mwitu hao wote haramu kula, lakini fisi Mtume akasema huyo fisi yeye analiwa. Mamba analiwa, unakumbuka eh? Usikasahau. Lakini simba, chui au wanyama wakali wakali wale, hao wote wamekatazwa. Na upande wa ndege Mtume akasema wote ni halali isipokuwa ndege atakayekuwa anakula kwa kutumia makucha, anavamia kama madege makubwa makubwa kina kipanga au na wengineo. Halafu Mtume akataja wale wanyama watano maarufu, akawataja kunguru, hao ni akasema hao mkiwakuta popote waueni na ni haramu kuliwa. Kunguru, akamtaja panya, hao wote hao ni wadudu waharibifu wanaitwa, wadudu wachafu. Wengine wanakula mabuku, hao wote hawafai kuliwa, ni haramu.
Sasa vijana tu kwa sababu hawasomi ndio wanakuja, iko wapi dalili ya kuonesha buku haramu? Iko wapi si nini? Hivyo vitu vichafu, na Mtume amekataza vitu vichafu. Halafu akasema Allah, aya ikiendelea, famaniturra, yule atakayezongeka, kwa maana kafika sehemu njaa kali. Wengine wanasema lugha yetu ya Kiswahili inasema ana njaa ya kufa, ndio famaniturra, ana kazongeka kweli kweli, hana cha kukila isipokuwa kilichokuwepo ndo hao hao tu, ghaira baghin wala adin, kama tulivyosema, au akiwa yeye bila ya kutamani wala kupita kiasi, maana atakula hivyo vilivyotajwa vyote haramu hivyo, ataruhusiwa kula, lakini isiwe ulaji wenyewe ndio mwenye hali ya kuwa anatamani, wala asije akawa kula kwenyewe akapitiza kiasi, ale katika ile kuondosha ile njaa tu, sio kwamba mpaka ashibe, ale katika kiasi ambacho yeye asije akafa. Swali sasa hapo linakuja hivi, hapa umeona maiti zimekatazwa kuliwa. Swali unaulizwa, mtu yuko pahala ana njaa kali ya kufa, lakini maiti iliyoko pale ni mwanadamu. Je, ataweza kumla mwanadamu ili akinge njaa yake? Abu Mariam unasema unadhani atajibu hilo swali eh? Kwa hiyo wanachuoni wapo ambao wanakataza, wapo wengine wanasema inafaa. Kauli sahihi inafaa ukamla kwa kukinga hayo utakayokuwa kwa ajili ya kufa, yani usije ukadhurika. Wengine wanasema haifai, kina Ibn Uthaymeen hao wanasema inajuzu akala, lakini kwa sharti awe hajaharibika, eh? Sawa, eh? Huyo mtu hajaharibika, huyo anaweza akala kwa ajili ya kujikinga na yeye na njaa. Lakini paliposemwa vilivyoharamishwa vinawezekana mtu akala kwa ajili ya kwamba kujikinga, sio kile ambacho akila atakufa. Kwa mfano, yeye kiu hivyo imembana sana, lakini kinywaji kilichopo mbele yake ni sumu, kwa hawezi kunywa, kwa sababu kwa kule kunywa kwake tu kitapelekea yeye akafariki. Mwisho akasema inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Tafsiri wanasema mashehe, innama harrama Allahu alaikum, hakika Allah ameharamisha kwenu nyinyi, min al-at'imat, katika vyakula, ma mata, kila aliyekufa, bighairi zakati shar'iyya, pasi na kuchinjwa kisheria. Ma mata, yule aliyekufa, bighairi zakati, pasi na kuchinjwa sharia, uchinjaji wa kisheria. Ndio huyo manake kambena tu kama wanavyofanya baadhi ya vijana. Hao wote wamekatazwa, haifai kula. Wadamu masfuhun, na damu yenye kuchuruzika, saili yenye kwenda. Paliposema damu yenye kuchuruzika saili, maana yake kwa mfano anakusudia labda umemchinja kuku, umemchinja ng'ombe. Yule ng'ombe akichinjwa, bila shaka katika mishipa yake itabaki damu mle, itakuwa haitoki. Je, ile vipi? Wanasema hiyo sio, inajuzu mtu akala, haitokuwa na kosa. Walahmul khinziri, akasema na nyama ya nguruwe, katika walokatazwa hao. Kwa hivyo nguruwe wanaingia na mbwa, hadithi kwa sababu zimekuja, na paka. Paka pia haifai kula. Wama dhukira alaihi, na kila yule aliyetajiwa ghairu ismillah, si jina la Allah. Akichinja yeye anachinja kwa sababu ya mihanga, kenda kwa mganga kaamua, wewe bana lazima uchinje kuku hapa, mambo yakawe sawa. Kwa hiyo kila atakayechinjwa ghairu ismillah, alikutaja jina la Allah inda tadhkiyatihi, wakati wa kuchinja kwake. Fa idha turra al-insan, akizongeka mwanadamu. Faman turra, anasema fa idha turra al-insan, akizongeka mwanadamu, ila akli shay'in, kwa kula chochote, wa huwa ghairu dhalim, na hali ya kwa yeye si mwenye kudhulumu.
Bil akli minha, kwa kula kitu hicho, duna haja, lakini si mwenye haja ya vitu hivyo. Wala mutajawaz, wala si mwenye kuchupa mpaka. Mutajawaz li haddi dharura, hakuchupa mpaka ule wa kidharura wa kisheria yani. Fala ithma alaihi, anasema hakuna ubaya juu yake, wala uqubati, wala hakuna mateso juu yake. Inna Allaha ghafurun, hakika Allah anasamehe, liman taba, kwa yule aliyetubia, min ibadihi, katika waja wake, rahimun bihim, yeye ni mwenye kuwarehemu wao. Wa min rahmatihi, na katika rehema zake, annahu tajawaza, amejuzisha, an akli, swala zima la kula, hadhihi muharramati, kula vitu hivi vya haramu, inda ibtirari, wakati wa mtu kuzongeka. Kwa hiyo ndo aya ilikuja ya kwanza inaelezea vyakula gani havifai kuliwa, napo ndo hivyo vilivyotajwa hapa, kwa maana na vingine inshallah tukija kuendelea katika aya nyingine tutakuja kuona zaidi yani. Basi azana kisha tumalizie aya inayofuata. Naam, naendelea, anasema Allah, innal ladhina, hakika wale ambao, yaktumuna, wenye kuficha, ma anzala Allahu, yale ambayo aliyateremsha Allah, min alkitabi, katika kitabu, wayashtaruna bihi, na wakanunua wao kutokana na jambo hilo, thamanan kalila, thamani chache. Ulaika ma yakuluna fi butunihim illa an-nara, hao hawali katika matumbo yao isipokuwa moto. Wala yukallimuhumullahu yawma alqiyamati, wala hatowasemeza Allah watu hao siku ya Kiyama. Wala yuzakihim, wala hatowatakasa. Wala hum, na watakuwa wao wana wao adhabun alim, adhabu iliyokuwa chungu. Narejea, innal ladhina yaktumuna, hakika wale wenye kuficha, ma anzala Allahu, yale aliyateremsha Allah, min alkitabi, katika kitabu, wayashtaruna bihi, na wakanunua wao kutokana na kuficha huko, thamanan qalila, thamani chache. Ulaika, watu hao, ma yakuluna fi butunihim, hawana wanachokula katika matumbo yao, illa nara, isipokuwa wanakula moto tu. Kwa hivyo wala yukallimuhumullahu, wala hatowasemeza watu hao Allah yauma alqiyamati, wala yuzakihim, wala hatowatakasa, wala hum, na watakuwa wana wao adhabun alim, adhabu iliyokuwa chungu au kali yenye kuumiza. Wanasema tafsiri, innal ladhina yaktumuna, hakika wale wenye kuficha, ma anzala Allahu, yale aliyoteremsha Allah, min alkitabi, ya kitabu, wama fiha, na yale yaliyomo ndani yake, min dilalati, katika dalili, ala alhaqi, dalili za haki, wa nubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ule utume wa Nabii Muhammad. Kwa hiyo hapa kana kwamba tunarejea tena yale maneno, yale maelezo tuliyopita nyuma huko katika aya zilizopita huko, tukaona kwamba hawa Mayahudi walikuwa wanaficha, hawataki watu wajue kwamba huyu kweli ni mtume wa haki, na hali ya kwamba katika vitabu vyao mlikuwa mmeandikwa kwamba atakuja mtume na mpaka jina lake na maelezo yote wao wakawa wanayajua. Sasa wao wakawa wanaficha. Ndio Allah hapa anawaambia hakika wale wenye kuficha ma anzalallahu, yale aliyoteremsha Allah. Kwa hiyo aya imewateremkia, imeteremka kwa Mayahudi, lakini sasa hii ataingia kila yule ambaye atakayekuwa na sifa hizo za Mayahudi, si lazima kusudio ni wao. Kwa hivyo inawezekana mwingine anajua haki, haki ipo hivi, Lakini akaificha kwa sababu tu ya kutaka mambo ya kidunia. Angalia mambo yenyewe anayoyataja hapa, anasema wakaficha ule utume wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama yafalu alyahudi wan-nasara, kama wanavyofanya Mayahudi na Manasara. Wayashtaruna, na wao wakanunua, bikitmanihim, kwa kule kuficha kwao. Wayashtaruna, na wakanunua, bikitmanihim, kutokana na kule kuficha kwao, laha iwadha qalila, wakanunua iwadha, mbadala, kalilan, yani wakanunua mbadala wake kitu kidogo tu. Kariasati, kama utawala, mfano uraisi, yani yeye anataka uraisi awe mtawala, au jahu, au cheo, au malun, au mali. Kwa yeye akaamua apate cheo, kama ni akisema riasa inaingia uraisi, mfalme, waziri, sijui mbunge, mwakilishi, yani kila mwenye cheo ambaye mbele za watu anaheshimika, ule uheshimiwa unaitwa. Kwa yeye kaitupa dini, akaona afiche hayo. Kwa nini? Kwa ajili ya kutaka vyeo. Mfano mzuri labda tukupe hawa wanaoitwa mapadri au kina maaskofu wakubwa wakubwa, wale wakubwa wa maaskofu ndio mfano mzuri wako kama wale, wanajua wale baadhi ya mambo, haki iko hivi, lakini sasa wao wakatupilia mbali kwa sababu ya kutaka vile vyeo vyao, vile vyeo wabaki navyo, kwa sababu yeye atakuwa mheshimiwa, atakuwa anaheshimika. Kwa hiyo dini akaitupa. Au ndo anaendelea, au jahu, au cheo, yeye anataka cheo fulani, au mali, au anataka mali. Basi ulaika, watu hao, ma yaakuluna fi butunihim, hawali wao hawana yale wanayokula katika matumbo yao, hakikatan, ule uhakika wake, illa ma yakunu sababan, isipokuwa kile wanachokila itakuwa ni sababu litaadhibihim binnari, kwa ajili ya kuadhibiwa wao katika moto. Wala yukallimuhum Allahu yawma alqiyama, wala Allah hatawasemeza watu hao siku ya Kiyama, bima yuhibbuna, katika yale ambayo wao wanayapenda. Akisema hatawasemeza, usiokadhani wakifufuliwa tu nendeni, hapana. Wataulizwa, kwa sababu kila mmoja atasema na Mola wake siku ya Kiyama. Kila mmoja atawekwa, yani itakwenda mmoja baada mmoja, ataitwa ahukumiwe kwa makosa yake, mmoja baada mmoja. Kwa hivyo kila mmoja atasema na Mola wake. Sasa hapa ukiambiwa Allah hatamsemeza, manake hatomsemeza maneno mazuri, hatoambiwa yeye maneno ya busara yenye kufurahisha, lakini kila mmoja atasema na Mola wake, atajadiliana naye, wewe ulifanya hivi, ulifanya hivi, atakataa, akikubali atakwenda hivi, mjadala utakwenda mpaka atakubali jambo lake kama ni la kweli au la uongo, lakini atakiri. Kwa hiyo kusema mtu kusema na Mola wake, hilo jambo ni la lazima. Nayo si tunajua hadithi Mtume kasema, autoondoka unyayo wa mmoja wetu katika uwanja wa kiyama wa hesabu mpaka aulizwe baadhi ya maswali. Hadithi nyingine imekuja manne matano, ataulizwa hayo. Kwa hapo anasema wala yukallimuhumullahu yawmal qiyama, wala Allah hatasema nao hao siku ya Kiyama, bima yuhibbuna, katika yale mambo yenye kupendeza, bali atasema bima yasuuhum, yale yaliyokuwa mabaya kwa wao. Wala yutahharuhum, wala Allah hatawataharisha wao. Wala yuthni alaihim, wala Allah hatawasifu wao. Wala hum adhabun alim, na wao watapata adhabu iliyokuwa chungu, adhabu iliyokuwa ngumu. Kwa hao ndo watu watakaokuwa na sifa kama hiyo. Muda wetu umemalizika, tuishie hapo hapo katika aya ya 184. Inshallah tukija tutamalizia aya mbili hizo zilizobakia katika ukurasa huo na kupata mafunzo. Je, aya hizi zinatufunza mafunzo mangapi? Wameweka mafunzo manne.
Tutakamaliza robo ya kwanza hiyo ya juzuu ya pili, tutakuwa tunaanza laisa albirra, ndio tunaingia robo ya pili kuelekea nusu ya juzuu yetu hii ya pili ya sayakulu sufaha. Naam, kama kuna swali kwa hayo tuliyoyasoma kabla ya kuondoka.